Package.
What's up everybody, karibu sana kwenye The Info. Hii ni Moro Online Media. Mimi naitwa Naza, usisahau kusubscribe kama bado. Lakini pia on Instagram tunatumia Moro Online Media, nenda pale katufollow kwa sababu utakuwa unapata updates tofauti tofauti nyingi kabla ya huku. So usisahau kucomment na kulike pia. Rapper Nay wa Mitego amesikika kwenye The Info leo na anasikika right now akizungumzia serikali pia inatambua mchango mkubwa sana wa sanaa kwenye pato la taifa. So endapo itaweka utaratibu mzuri, watu wengi wakiwemo wasanii wenyewe watanufaika nayo. Nay wa Mitego anasikika kwenye The Info.
Sanaa ni sehemu ya pato la taifa. Nadhani kama serikali wao wanajua nini cha kufanya, au wanatakiwa kuweka mkazo wa serious, sio wa maneno tu, ili wanasanaa tunufaike zaidi. Kwa sababu hivi hivi tu kwa kuungaunga ujanja ujanja mwingi, sijui kalikwenda kalirudi, maisha yanaenda. Watu tunaishi angalau vizuri. So nadhani ni kuzingatia nini wanachokizungumza, jinsi ya kukitekeleza.
Huyo ni Nay wa Mitego. Na rapper wa kazi niliwahi kumquote siku moja akisema kwamba endapo ataingia kwenye siasa, chama ambacho atafanyia siasa ni ACT Wazalendo kinachoongozwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe, we know that. Sasa amepost kwenye Instagram yake, kapost picha ambayo inaonyesha chama hiko ACT Wazalendo na kuandika caption isemayo "The future is purple." Kama tunafahamu rangi yao kubwa ACT Wazalendo ni purple. Then akamention pale page ya ACT Wazalendo pamoja na kuandika hashtag tofauti tofauti ikiwemo zambarau bila madharau, rangi nyingine sahau, the future is purple, taifa kwanza, leo kesho, chukua hatua. Sasa hii kazungumzia ni future yake, tutegemee 2020 kuingia kwenye siasa kupitia chama hiki. Tunasubiri kuona, sababu kumekuwa na mwendelezo wa wasanii wengi sana kuendelea kutangaza tangaza nia za kuingia kwenye siasa, ikiwemo Konde Boy mwenyewe ameongelea hapa juzi kati kuhusiana na ubunge kwenye jimbo lao la Tandahimba huko Mtwara. Lakini pia tumeona Professor J, bunge limefungwa, lakini ametangaza tena nia ya kugombea 2020 katika jimbo lake la Mikumi. So inaweza ikawa ni mwendelezo mzuri sana wa wasanii kuendelea kufanya siasa. Big shout out sana kwao. Na msanii mkubwa Afrika kutokea Nigeria, Davido, yeye pia kupitia page yake ya Instagram ame unfollow watu wote ambao waliwafollow, so amebaki na following 0. Hii imekuwa ni mwendelezo wa wasanii wengi sana duniani. Tanzania hapa mpaka sasa hivi wasanii wenye msimamo huo ni Alikiba. Alikiba mpaka sasa hivi hajamfollow mtu yoyote. Kwa hiyo nini wazo lako kwa wasanii? Ni kitu kizuri kwa upande wako? Unaweza ukaachia comment yako hapo chini, na The Info inapiga break. Mimi naitwa Naza, tukutane next time. Usisahau kulike lakini pia kusubscribe kama bado. Instagram tunatumia Moro Online Media.